Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allah mlipe kheri ndugu yetu al-akh Abu Daud hafidhahu Allah ta'ala kwa kila alichokitanguliza katika kutupa nasaha ya kuziweka sawa batil za watu wa batil, na hiyo ndiyo dini iliyonyooka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua umma huu kuwa ni bora na kutofautisha na nyumati zilizotangulia kabla yao, liannahum ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kwa sababu wao wanaamrisha mema na kukataza maovu. Huo ni msingi mkuu wa Qur'an, na tukiuacha msingi huu hatutokuwa ni katika wale aliowachagua Allah Jalla wa Ala kuwa ni watu bora. Kwa hiyo watu kulalamika kwao, haya tunayasema kila siku, nyie kazi yenu kusema watu tu, hamna chochote mnachokifanya isipokuwa hilo. Hayo maneno hayasaidii chochote. Sisi tutasema mpaka kufa biidhnillah. Muda wa kuwa watu wa batili wanasema, mbona hamkuwafuata kuwa nasihi? Kwani Sheikh Kusoma alimfuata nani alipotaka kusema kwamba ni watu wa dini? Kuna mtu alimfuata? Au katika nyinyi kuna mtu alimfuata akamwambia bana, nataka kusema kwamba nyinyi watu wa dini? Alisema. Sasa ukisema mambo ya batil dhahir, utafatwa dhahiri huko huko, ili watu wale ambao washachafuliwa fikra zao kupitia maneno yako, na wao wasafishwe fikra hizo kwa maneno ya haki. Lakini pia mimi katika vitu nilikuwa navitamani ni kupatikana mtu wa kumnyosha yule shekhe Kusoma, hadana Allah wa iyyah, kwa sababu ni mtu ambaye wanamtegemea watu wa bid'a, na akizungumza sauti yake ni pana na wanamtegemea. Na kama ukimsikiliza kama huna elimu unaweza ukaona hakuna shekhe kama huyu, kwa maalumati anayamwaga. Akataja rejea Fathul Bari kadha, rejea Sharh ya Nawawi, rejea kadha, rejea, ataja rejea tu pale, sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi, kama vile kamwaga elimu kweli kweli. Lakini ahlus sunna wakija wanachangua kimoja baada ya kingine, unakuta hakuna chochote alichokizungumza zaidi ya upotevu na jambo la batil, na hivyo ndivyo ilivyokuwa haki. Lakini pia nakupeni bishara njema ahlus sunna kwamba huu ni wakati wa kuwafichua watu wa batil wote biidhnillah, na wapatikane watu, kila mtu katika vichwa vya batil hivi wapatikane watu wa kuwashikilia. Kiamua kumshika mtu fulani hakuna kumwachia, madumta hayyan, muda wako uko hai na nguvu unayo ya kufanya hivyo biidhnillah, na una upambanuzi wa kujadiliana naye, usimwachie mtu huyo mpaka anyamaze au asalim amri kwamba hapa nilipofikia hapa sasa nimefika mwisho, au watu wamjue kwamba huyu ni mbabaishaji kwenye dini. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu watu wanahitajia dini, na hakuna anayetaka kufika mbele ya Mola wake dini yake imeharibika. Na dini ndio rasilimali yetu sisi, ndio mtaji wa kutufikisha mbele za Allah tukiwa tumesalimika. Wakitokea matapeli kwenye dini ya Allah Jalla wa Ala, wanaotapeli fikra za watu, inatakiwa wazuiliwe, kwamba wewe hapa umesema uongo, sawa sawa ni kadha wa kadha wa kadha, kwa dalili na hoja. Wewe hapa umekosea, hata kama ni mimi inatakiwa nikosolewe, yeyote yule, kwamba wewe hapa umeteleza, sawa sawa ni hivi, ili dini ya Allah ibaki ikiwa safi. Lakini watu wakiwa wanafumbiana macho kwa sababu Sheikh Karnena, Sheikh asema bana, kwa hiyo wewe unataka kuniambia una elimu kuliko ya Sheikh fulani? Hayo ni mambo ya kizamani, kwamba wewe wataka useme una elimu kuliko ya Sheikh fulani, mbona Sheikh fulani na maulidini? Haya sio hoja hizo, hizo hoja, bali hizo hoja zilikuwa zikisemwa na watu wa batil zamani, makafiri wakisema hivi, inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi tuliwakuta baba zetu wako katika mila na desturi, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi juu ya athari yao ni wenye kufuata, hatuwezi kuacha mambo ya wazee wetu sisi. Ndivyo ziliokuwa hoja za watu wa batil. Lakini Allah anawauliza, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hivi hata kama walikuwa wazee wao hao hawajui chochote wala hawaongoki njia, mtawafuata hivyo hivyo? Aljawabu la.
Kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inaenda kwa hoja na barahini. Wewe angalia Sheikh Kusoma alivyozungumza na mbwembwe nyingi, maka yule bwana na mbwembwe kweli kweli. Na wale watu mashekhe wa batil wamepewa ibtilaa ya kujifakharisha mbele za watu. Kizungumza ajiona yeye ndiye mwenyewe na watu waona hakuna mtu kama huyu. Lakini angalia hoja zake zilivyoyeyushwa, zile shubuhati zake, kwa sababu ya misingi ya kiilmu. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ifike hatua watu wa batil hawa washikwe kisawasawa, kila anayezungumza mpaka ifike hatua wajifiche wakizungumza, simkanirekodi. Ifikie hatua hiyo, simkanirekodi. Najua jamaa kukosoa kosoa tu, tasikia hii kitu fulani. Ikifikia hatua hiyo unajua anza kuogopa hao. Ukimsikia tu anasema, unajua jamaa wakija watakwambia hapa hapa hapako sawa hapa, ujue kwamba watu hawa wanaanza kuogopa. Na hivyo ninavyotakiwa ifike hatua watu wa batil hawazungumzi kwa uhuru, sababu wanajiachia sana, hasa huko mitandaoni. Utasikia hili mawahabi hawalijui hili, lazima uwe na ala. Mfano siku moja nilimsikia shekhe mmoja wa Mwanza huko anataja mambo ya maulidi, anajuzisha, alafu anasema hii imetajwa kwenye Qur'an, lakini lazima uwe na ala. Sisi tuna elimu, ajipiga kifua hivi, sisi tuna elimu. Elimu kwetu ipo, ingaje hutaki kujifaharisha, lakini sisi elimu kwetu ipo. Mfano Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mjumbe atokanaye na nyinyi wenyewe. Hapa min anfusikum kuna maulidi hapa, lakini mawahabi hawalijui kwa sababu hawana elimu ya ala. Hivyo kweli mambo ya dini yaenda hivyo eti jamaa, kwa sababu mawahabi hamna elimu za ala, yani hamjui sarfu, nahau, balagha na elimu mbalimbali za fani, basi nyinyi mwaburuzwa tu. Hilo jambo hilo lipelekeni huko kwa wenzenu huko wasiojishughulisha na mambo ya kielimu. Na ifikia hatua nyinyi mnawasikiliza mashehe mwahoji, salafi gani kakutangulia kwenye msimamo huo na kauli hiyo? Tatizo ndugu zetu hawahoji, ndio maana mkija kuzungumza nyinyi mwaonekana wachokozi. Ukija kumhoji shekhe, hayo umeyatoa wapi? Kwani dini sina mapokeo? Kwani dini imeshuka nyumbani kwetu? Hii imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepokea kutoka Jibril, Jibril ametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wahi. Ili uzungumze ueleweke, lazima uwe na hoja za ushahidi ambao utatuelekeza, si kwamba rejeeni sehemu fulani, Allah asema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, salafu anasema hivi. Lakini sio maneno matupu afu tuambie lakini mawahabi hawajui haya. Ni kweli hatujui kwa sababu hayo ni batil, lakini ingekuwa ya haki sisi tungeyajua. Kwa ndugu zangu, inatakiwa tuyafahamu haya, lakini alhamdulillah wanakwenda wanaelewa hawa, wanaelewa zile rududi zinawanyosha na kuonesha kwamba hawa wanaelewa. Sababu juzi pia nimesikia shekhe wao mmoja anazungumza, anasema nyinyi mnaokuja maulidini nyinyi sio wasomaji nyinyi. Shekhe mkubwa, shekhe mmoja wa Dar es Salaam, nadhani waliomsikia wamemsikia, kwamba nyinyi mnaokuja maulidini sio wasomaji, wale tunawasomesha vipindi mbalimbali, vitabu, akaanza kuvitaja vitabu na orodha. Wale hawaji maulidini kwa sababu wajishughulisha na kusoma sana, lakini wakishasoma sana wanakuwa mawahabi. Nasema hivyo hivyo, wakishasoma sana wanakuwa mawahabi.
Na research fupi niliyoifanya pamoja na unyonge wangu, wale tunaokaa nao madrasa wengi hawaji maulidini, na mnaokuja maulidini hamji madrasa kusoma. Nimefanya utafiti huo, nimeuona. Wengi tunaokaa nao madrasa tukawasomesha ahadithi, tukawasomesha sira, tukawasomesha fiqh, tukawasomesha tajwidi, tukawasomesha tauhidi, tukawasomesha nahau, tukawasomesha fa, tukawasomesha balagha, tukawasomesha mantiki, tukawasomesha mirathi, tukawasomesha vya kuwasomesha. Wao mara nyingi wanashughulishwa na kutwalii, hawaji maulidini. Na nyie mnaokuja maulidini mara nyingi mnajishughulisha na kasida, bayati, swaba, hijazi, nahawandi, jaharka, rasti, sika, ajemi, kurdi. Kusoma hamta. Kwa hiyo tunapishana watu hivi, na ndio maana mara nyingi wale ambao hawaji maulidini wanasoma sana, baadaye wanakuwa mawahabi.
Ndio mimi nilimwambia juzi nilipokuwa namjibu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali aslahana Allah wa iyyah, nikamwambia ushahidi kwamba ukisoma sana wa mtu wa haki, wewe unataka wabaki mbumbuvyo mwaburuza hivyo kwenye maulidi huko na kwenye khitima na mambo ya kizushi.
Wakisoma kweli wanakuwa mawahabi kwa sababu wameijua haki, kwa sababu dini hii imejengeka juu ya ilmu. Ukijua masaili waacha kwamba kumbe hili haramu, kwamba hili bid'a. Ndiyo mkiwasomesha wakapembua vitabu wakavijua, wanajua kumbe mashekhe hawa kama unavyoita kwamba sisi ni mashekhe wa dini, kama alivyosema Ustadhi Abu Daud, wao ndio wadili, hawako kidini, wengi wao wako hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ayuha alikhwa, hawa mashekhe hawa wamechoshwa na mambo ya kielimu. Ni wakati wetu sasa wa sisi kusoma na kuzidisha kasi katika kusoma na kuwakemea hawa watu wa bid'a, kwa sababu wao hawakusudii dini, wanaiharibu dini ya Allah jalla waala kwa makusudi kabisa. Ajua kwamba ukweli uko hapa, lakini yuko tayari kupindisha. Sio kwamba Sheikh kusoma hajui anayezungumzwa haya, ayajua vizuri, lakini kuna mambo anayachunga. Anajua nikizungumza hivi nitawakimbiza watu, wataniacha, na maslahi ninayopata sitoyapata tena, na cheo nilichonacho pia nitavuliwa. Wakasahau kwamba al-izzatu lillahi jamia, utukufu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, anamnyanyua amtakaye darajat na anamtweza amtakaye. Ukisimama katika batil, Allah hukutweza wewe hata uweje. Lakini kazi yao wamebaki kusingizia maulama wa ahlusunna na kuegemea katika shubuhat. Utasikia mtu anazungumza anasema hata Ibn Taymiyyah alikuwa na hirizi, alikuwa na hirizi yake ya kumzuia na chawa. Hujamsikia shekhe huyo? Mashekhe hawa wabidi wana matatizo hawa, kwa sababu wanaona Ibn Taymiyyah ndio mmemkubali, kwa hiyo akimsema maneno fulani mtaona ni kweli. Kwa hiyo na mimi mwaonaje, na mimi nikijitengeneza kijihirizi cha kumfuza shetani, Au wasemaje mheshimiwa fulani? Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio elimu waliobaki nayo hawa masufi wa zama zetu hawa. Kwa nataka tuwaambie kwamba sisi tunatakiwa tusome. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tusome, lakini hizi rududi hizi zina faida kubwa. Watu wangapi walikuwa hawajui haki, lakini kupitia rududi wameijua, kupitia kuwajibu hawa watu wa batil. Kwa hiyo sisi hatutaki kunyamaza tukawasikiliza watu washabiki, oh, nye kazi yenu kuwasema mashekhe, kazi yenu kadha, mbona wao watusema? Imam Ahmad anasema idha sakattu ana wa sakatta ant fakaifa ya'rifu aljahilu baina alhaqqi walbatil, nikinyamaza mimi na ukanyamaza wewe, vipi atajua mtu mjinga kwamba hii ndiyo haki na hii ni batil? Hatuwezi kunyamaza sisi maadamu watu wa batili wasema, na sisi tutasema na kuambia kwamba hapa mmekosea. Kwa hiyo ndugu yangu Abu Daud, Allah kuhifadhi na kuthibitisha katika amali hii. Huyu usimwachie, akijibu mjibu, akijibu mjibu mpaka baki mtupu. Na hiyo ndio inatakiwa kwa watu wa batil, ukimshikilia umshike kweli, hakuna kumwachia, kwamba ni majalis unamtangazia kabisa, sisi tumeamua kudili na huyu. Kwa hiyo atakapofurukuta unaye kwa hujja na barahini, mpaka watu wajue kwamba huyu ni mtupu, anachokizungumza ni batil. Na yeye afika tu ajione kwamba yeye ni mtupu, kwa sababu wale jamaa wanajifaharisha sana, watuona sisi hatuna elimu, elimu za ala sisi tumeziweka pembeni, kwa hiyo hatuna sisi. Hawa kazi yao wakisema wanasema qala Allahu qala rasuluhu. Kwa ndio elimu yenyewe hiyo? Hizo elimu za ala hizo zinakusaidia kukijua kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni elimu gani mlizonazo nyinyi zisizosaidia hayo? Badala yake mapotoko. Bali hizo elimu pia hamna, hamna, mlikuwa nazo zamani, lakini sasa hivi hamna. Na thubutu kusema hivyo kwa sababu ya maneno wanayoyasema. Simasikia wamsikosoa kila sehemu hapa. Kosoa hapa hapa umesoma vibaya, kwa sababu hana elimu za ala. Lakini kwa sababu washamweka ushehe, basi na yeye ajifutua huko. Sasa haya hayasaidii, inatakiwa sisi tufike hatua turudi nyuma, mashekhe hao wanasihike yale wanayozungumziwa na kuambiwa kwamba hii ndiyo haki, kuifuata hiyo haki ndio saada kwako na utukufu. Lakini kuipinga hiyo haki ukabaki katika ushekhe wako ulio Uganda ambao hutaki kujiendeleza na kusoma. Maki kuna watu wakishapewa ushekhe kuisha habari yao, mambo ya vitabu ni pembeni, abaki na idea za kuzungumza. Kija hapa atazungumza irtijalan, Allah amesema hivi kadha na kadha, lakini hana rejea. Azungumza atazungumza kwa sababu amesoma zamani huko, ashapewa ushekhe, kusoma tena basi awachie wanafunzi wake. Sasa hilo halitakiwi. Ukishakuwa shekhe ndio unatakiwa usome sana kuliko hata mwanafunzi wako, na hilo ndilo lilowashinda ndugu zetu watu wa bid'a. Hawajiendelezi katika kusoma na hawajui kusoma hoja za mpinzani wao. Wao wameganda huko huko tu, hoja za mpinzani hawazisomi. Kwa hiyo akija akaambiwa imamu fulani amesema hivi, pengine ni wake yeye mwenyewe amkubali, imamu fulani amesema hivi, imamu Aona mambo mapya, atakupinga wewe mpaka jasho limtoke. Sikasema kwenye kitabu chake hiki, si usome wewe, asu vitabu unavyo kwenye maktaba yako. Lakini wale ni wavivu, hawasomi. Na insha Allah ahlus sunnati wal jamaa siku zote ni wenye kushinda, kwa sababu hujja zao ni mabniyatun ala alkitabi was sunna wa ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Kwa tunamuomba Allah jalla wa ala tuthibitishe juu ya amali ya kusoma ilmu na kuisomesha na kuwakosoa watu wa batil, mpaka watu awamu nas wale fuata mkumbo wawajue kwamba hawa mashekhe wamewadanganya na wamepotezea muda katika jambo la dini yao. Nasallallahu al-afia.